Kama kawaida KM24 Updates tuko hapa kwenye uzinduzi wa kampeni chama tawala, Chama cha Mapinduzi, chama dola, na hapa kama ambavyo naona niko na wazee wa kazi. Sasa hapa ni Majengo Kahama, lakini huyu anatokea Majengo sokoni. Moni, inakuwaje kaka?
Uko poa eh?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Unajisikiaje kuwa Majengo ya Kahama?
Nimeona kweli kwenye location hapa kweli panaitwa Majengo kweli na wewe ndio umenisanua. Nilihisi labda inakuwa ni location imekuja. Kwa hiyo nilisikia kwa vizuri sana na ni mara yangu ya kwanza kuja Kahama. Mimi sijawahi kuja Kahama.
Okay.
Huwezi amini, yani miaka zaidi ya 7 kwenye mziki lakini sijawahi kufika Kahama.
Mm.
Yeah, man.
Eh bana, okay sawa. Tunataka utuambie Moni Centrozone, watu mjini, wasanii mjini wanaizungumzia vipi Kahama?
Bwana, wanasema Kahama kwanza kuna hela, wanasema Kahama kuna wanawake, wanasema Kahama kuna bata, wanasema Kahama kuna madini, kuna dhahabu, kuna matajiri, malori. Wanasema Kahama karibia na Geita, Kahama karibia na Bukoba, Kahama karibia na Rwanda, kuna wanawake wazuri wa Kinyarwanda. Yaani Kahama inaongelewa kwamba oh, yani kama ujue ni noma, umeelewa? Kwa hiyo ni kama kitu ambacho inaongelewa noma hivyo. Unaona tunafanya interview, unataka kupita nini wewe bwana, unaona kwa una staarabu, yaani una hata akili. Yaani sisi tunahoja hoja upita hapa tunafanya mambo yetu.
Kaonekana kabla
Yaani wala sio watoto ni.
Mzee, tuzuilie hapo au sio wasije mtu.
Nini ule mjengo?
Eh bana, hatari sana.
Ah.
Okay, sawa. Okay.
Eh.
Ulikuwa unamaliza kunipatia sifa za Kahama.
Kama sifa zake zote, lakini sifa nyingine ndo wanawake wenye mahaga kama vile wanataka kukatiza kwenye interview.
Ah, sasa nataka kuchokonoa wewe bwana msanii.
With this guy.
Na mambo ya Molombo Shinyanga na Kahama.
Kaka, nakuaje lakini?
Kama mnyamwezi.
Unyama sana.
Yeah.
Eh bana, nataka kujua kwanza ile siku unasema sasa hivi naenda kubadilisha style yangu ya nywele, sasa hivi nitakuwa nanyoa kawaida tu.
Yeah. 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 Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuweza kuwaza vile kutoka kule kwenye who is this guy passing around the interview?
Who is this guy? Unajua kila siku tunavyozidi kwenda tunazidi kukua.
Mm.
Na kwenye kukua tunakuwa tunajaribu kubadilisha mionekano, lakini pia tunaendelea kuinspire kwa sababu tayari mimi na Moni tushafanya kila kitu.
Yeah. Mm.
Tumekuwa na dreads ambazo zimekuwa ni dreads ambazo zenye usafi kwa kipindi hicho, mpaka madogo wengine waliweza kuwa wasafi pia na kutengeneza madreads.
Yeah. Mm.
Lakini by time goes, mimi na watoto sasa hivi, umeelewa bwana Moni na watoto, na imefika time mimi sasa hivi ni CEO wa kampuni, mimi na record label na wasanii.
Yeah. Yeah. Mm. Ah, yeah, music.
Huyo pia sasa hivi ana majengo sokoni, kwa lazima tukae kwenye vikao na watu wakubwa kidogo, umeelewa eh?
Mm.
Na tumeona tukae katika muonekano ambao tuwe tukaongea na kila mtu, umeelewa eh?
Tuko kwenye kampeni.
Lakini yani kuna muda leo tukaamua kusuka na tukafumua, ndio maana tumeamua kukaa na nywele za kawaida kwa sababu hizi nywele so dreads.
Yeah.
Nikiamua nasuka kawaida, kwa hata kesho kuna nimesuka kawaida, maana yake naweza kuzifumua hapo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu tu kwenda na wakati na kulingana na mazingira ya biashara.
Mwaka 2017 pale Moni pamoja na Country tuliweza kuiform ile Moko, umeelewa vizuri, na tukapiga mng'wa na ngoma nyingine kadhaa, alafu baadaye pale tukaja tukawa kimya.
Moko. Yeah. Yeah.
Sasa mimi nataka kujua kwanza kuanzia kwako Moni, wakati wa ule ukimya mzee wangu ulikuwa unakupa picha gani kutokana na zile comment za wadau?
Ah, kwanza kipindi ambacho tumenyamaza kwa kimya, Country Boy ametoa albamu yake, ametoa EP yake Father EP, mimi nimetoa Road to Mazengo EP, nimetoa La Moto, nimetoa My Life, Country ametoa Poa, katoa Hits Mafaa. Ni muda ambao tuliachana nafasi ya kila msanii ku grow as a solo artist. Ndio maana leo hii ukiona Moko, ukiona Country Boy na Moni, unajua kabisa ni wasanii waliokamilika, kwa sababu ni wasanii ambao wenyewe kama wenyewe kwa mmoja mmoja wameshatengeneza hits zaidi ya 10 na kitu ambacho sio rahisi.
Yeah. Mm.
Kama unatengeneza hata hit moja kila mwaka, ina maana una miaka 10 kwenye muziki.
Kwenye muziki. Yeah.
Ukiwa na hit zaidi ya 10, ukianzia Kanti na albamu ina nyimbo zaidi ya 30 alitoa yule boy.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa na nafasi ya kuonesha umahiri wake, kuonesha umahiri wangu. Kwa mpaka dakika Kanti anajua mimi uwezo wangu na mimi najua uwezo wake, mashabiki wanajua uwezo wa Kanti, wanajua uwezo wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunapokuja tukiungana tukitoa track baada ya miaka 7 umeona imepata big mileage Pele Maradona imekuwa imekubalika sana, kwa sababu watu wanajua kabisa hawa watu kama wanafanyaga kazi wenyewe kwa kumaliza verse 3, je, akiwa akipata afanye verse moja atafanya perfection kwa namna gani?
Yeah, inakuwa dodo. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ilitupa nafasi ya kugrow kwa sababu tulikuwa bado wadogo. Huyu akafanya vitu vyake ambavyo mpaka kesho kutwa Country Boy atakumbukwa, na mimi nimefanya vitu vyangu ambavyo mpaka kesho kutwa Moni atakumbukwa.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tuna deni kwamba Moko sasa tuna ngoma ya pili.
Mm. Mm.
Umeelewa? Naweza kusema tuna ngoma ya tatu, tupo hapa leo madam ni Kisi ni Chumu, lakini naweza kusema hizi nyingine zilikuwa kama sio ni kama flop, lakini ni Kisi ni Chumu certified hit, Pele Maradona hit.
Kama yeah. Mm. Ni hit kabisa.
Kwa Moko ina nyimbo 4 ambazo 2 ni hit kabisa na hizi nyingine zimevuma.
Mm. Eh.
Kwa hiyo Albamu yetu ni noma sana, naomba ukae usikilizie, ukae kitako.
Yeah.
Nafikiri baada ya tarehe 29 tukishatiki albamu tutaiona sokoni.
Yeah. Hiyo itakuwa ni ya Moko.
Yeah, of course, yeah.
Bana.
Yani actually kwa sasa hivi tunatoa project za Moko tu. Yeah, na kwa sababu ya miaka 7 iliyopita. Lakini pia tunaomba tu remind wasanii kwamba sio tu miaka 7 ya muziki. Ni tuna miaka zaidi ya 10 na kitu kwenye ku maintain muziki wetu.
Sisi tumeanza kuimba watoto sana.
Yeah, yani umeelewa?
Form 6 natoa nyimbo, sio form 4.
Lakini tumeendelea kuwepo na kuwa inspiration na kuwa mifano bora kwa vijana wengi sana ambao wanakuja kutoka kila siku. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kile ambacho kinawezekana kuwa mifano bora kila siku, ndio maana tunaweza ku maintain.
Yeah.
Hata tukirudi hatutoe tu nyimbo, tunahakikisha inatoka nyimbo ambayo kijana mwingine itamfanya aweze kufanya nyimbo.
Yeah.
That's what it is.
Kaka, hivi lile Pele Maradona lile, kimsingi mimi natamani kujua ile ni sound ya aina gani?
Ile inaitwa rap piano.
Piano, asante.
Shout kwa STV Zombie. Hala.
Ni michano.
Hala, hala.
Okay, sawa bana, ile inaitwa rap piano. Mimi natoza kazi 255.